Biashara ya mikate na keki ina changamoto zake ambazo zinaweza kusababisha biashara isipate faida. Ni mambo gani ambayo yanachangia biashara ya mikate na keki kupata faida kubwa? Video hii inaeleza mambo 10 yanayochangia biashara ya mikate na keki kupata faida kubwa. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Kwenye video hii tunaeleza mambo 10 ambayo huchangia biashara ya mikate na keki kupata faida. Moja ni kuwa na pesa ya kutosha ya kuendesha biashara ya mikate na keki. Mara nyingi wajasiriamali wanafahamu kiasi cha pesa kinachohitajika kuendesha biashara ya mikate. Malipo kama mishahara, matumizi ya kudumu, matumizi yasiyo ya kudumu, malipo ya kodi ya pango na kadhalika yanafahamika. Wajasiriamali ambao biashara ya mikate na keki zao ziko vizuri wako makini kufuatilia kiasi cha pesa kinachopatikana kutokana na mauzo ya bidhaa za keki na mikate. Hali hii husababisha biashara ya mikate na keki kuwa na pesa ya kutosha wakati wote kwa ajili ya kuendesha biashara ya mikate na keki. Mbili ni upangaji mzuri wa bei za mikate na keki. Kutokana na ushindani mkubwa wa biashara ya mikate na keki, inabidi utengeneze hesabu za biashara ili uweze kupanga bei za mikate na keki za kuvutia wateja. Kama ni ushushaji wa bei za mikate na keki, inabidi kufuata taratibu zinazotumika kupanga bei. Hali hii inaweza kuchangia upatikanaji wa wateja wengi na ongezeko la faida ya biashara ya mikate na keki. Tatu ni kuwa na mtaji uliokamilika wa biashara ya mikate na keki. Wakati mwingine, biashara ya mikate na keki hukabiliwa na changamoto ya kukosa fedha ya kutosha kununua malighafi na vifaa vya biashara. Vile vile, unaweza kuhitaji kupanua biashara ya mikate na keki au kulipia gharama za kutangaza bidhaa na huduma. Inabidi ufanye makadirio sahihi ya mtaji unaohitajika kuendesha biashara ya mikate na keki kwa ajili ya matumizi ya kawaida na upanuzi wa biashara ya mikate na keki. Nne ni kuteua uongozi wenye uzoefu wa kusimamia biashara ya mikate na keki. Kama huna uzoefu wa kusimamia biashara ya mikate na keki, unashauriwa kuajiri watu wenye elimu na uzoefu wa kufanya biashara ya keki na mikate. Ukiwa na uongozi wenye uzoefu, hakutakuwa na matatizo yanayosababishwa na uongozi mbaya na hivyo kuchangia upatikanaji wa faida kwenye biashara ya mikate na keki. Tano ni kutengeneza business plan ya biashara ya mikate na keki. Unapotaka kuanzisha biashara ya mikate na keki, ni muhimu utengeneze business plan. Business plan ni ya muhimu sana, kwani huwa ni kama dira itakayotumika kukuongoza katika shughuli zote za uanzishaji wa biashara ya mikate na keki. Sita ni kutengeneza marketing plan ya biashara ya mikate na keki. Usianzishe biashara ya mikate na keki bila kutengeneza marketing plan ambayo itaonyesha uchambuzi wa wateja na jinsi ya kupata wateja wa biashara ya mikate na keki. Kama unashindwa kufanya uchaguzi sahihi wa wateja wa mikate na keki tangu mwanzo, itakuwa vigumu kwa biashara kupata wateja wengi na mauzo makubwa ya mikate na keki. Saba ni kuweka taratibu nzuri za kusimamia mapato na matumizi ya biashara. Ni muhimu uwe na utaratibu wa kuweka malengo ya mapato, matumizi na faida katika mfumo wa bajeti. Hii inaweza ikasababisha biashara ya mikate na keki kuwa na matumizi madogo kuliko mapato na hivyo biashara kupata faida kubwa.
8, kutotegemea wateja wakubwa na wachache. Usiruhusu sehemu kubwa ya mapato yako ya biashara ya mikate na keki itokane na wateja wakubwa na ambao pia ni wachache. Hali hii sio nzuri kibiashara kwa kuwa iwapo mteja mmoja au wawili wataondoka, kuna uwezekano mkubwa mapato ya biashara ya keki na mikate kushuka. Namba 9 ni kufahamu matakwa ya wateja wa mikate na keki. Ni muhimu uweke utaratibu wa kufahamu matakwa ya wateja wa mikate na keki. Hii inaweza kusaidia kufahamu matakwa ya wateja na hivyo kuuza mikate na keki kwa wingi au kutoa huduma ambayo itakidhi matakwa ya wateja. Hali hii itasababisha wateja kununua mikate na keki kwa wingi na hivyo biashara kupata faida kubwa. Namba 10 ni kuendana na mabadiliko ya biashara ya mikate na keki. Wakati mwingine hali ya soko la biashara ya mikate na keki hubadilika ghafla kutokana na sababu mbalimbali. Sababu moja huweza kuwa ni mabadiliko ya teknolojia ya kutengeneza mikate na keki kutoka ya zamani na kubadilishwa kuwa mpya. Sababu nyingine inaweza kuwa ushindani wa biashara ya mikate na keki ambao unaweza kusababisha bei za bidhaa za keki na mikate kushuka. Katika hali kama hizi, unashauriwa kufanya utafiti wa kina na kuchukua hatua haraka ya kuendana na mabadiliko ya biashara. Tumefika mwisho wa video ya mambo 10 yanayochangia biashara ya mikate na keki kupata faida kubwa. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.